Kaseba, ulikuja ulileta vizuri sana kickboxing, ikaonekana ikafanya vizuri, unacheza mapambano, unashinda, unapiga sana wazungu, ukalisha matembo ya kutosha, lakini sasa hivi kickboxing hatuioni tena. It's like kickboxing haipo. Sijui kama nitakuwa nakosea nikisema hivyo. Baada ya Kaseba hatukuoni tena. Kickboxing imekwamia wapi?
Unajua, kama unavyojua Waafrika tuna wakati mgumu sana, na hasa wakati wetu mgumu katika kujielewa, kujitambua, hata kushukuru inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ili ufanikiwe lazima usijisifu na mbio, lazima umsifu anayekukimbiza. Kwa mafanikio ya mtu ujue nyuma yake kuna watu ambao wamesukuma.
Anayekukimbiza, sure.
Kwa hiyo Watanzania wamekuwa na tatizo moja kwamba kadri unavyowasukuma au unavyowabeba na wenyewe wajibebe, kwamba wanajisahau. Kwa hiyo nimejaribu kutumia nguvu zangu nyingi sana kuwapa support kubwa, kuwaongelea kwa viongozi, kuwatafutia wadhamini. Mimi mwenyewe nimetumia nguvu zangu, nimekuwa natia mapikipiki yangu mwenyewe ambayo nilikuwa nanunua kutoka Japani, nimekuwa natia nguvu zangu, pesa zangu, lakini unakuta mabondia Bongo hawajielewi na hawaamini kama mchezo ni sehemu ya maisha au sehemu ya ajira yao. Kwa hiyo unakuta akipata sifa kidogo analizika, hataki tena kushiriki, anaamini kwamba tayari anajulikanika, tayari anapata ofa za bia, anapata mademu wazuri, kama mademu anapata wachumba wazuri. Kwa hiyo imekuwa inanipelekea wakati mgumu sana.
Totos!
Kwa hiyo unakuta nimekuwa naandaa hata ligi kubwa sana kwa ajili ya kuleta watu kutoka Kenya, Uganda, wapi. Sasa ni sasa hivi ligi zangu nilivyokuwa nakifanya ni kama unavyoona maandalio mashindano kama Simba, Yanga, ile ligi unavyoiona.
Yes.
Alafu kesho unasikia umeandaa ligi, alafu unasikia Simba sasa mimi sicheze au Yanga wacheze. Kwa maana lazima ligi inakuwa haipo.
Yeah, sure.
Kwa ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya katika kickboxing kwamba nilikuwa nimeandaa mashindano ya maligi. Kwa kuna watu ambao nilikuwa natengeneza wawe wenyewe ndio kama role model kwa watu wengine. Watambulike, wawe na sifa ile wenyewe na pia wazalishe wengine. Lakini unakuta mwisho wa siku tayari role model ambao wameshawatengeneza hata kabla hawajafikia wanaona wao tayari wameshafika level hiyo. Kwa hiyo nafika kipindi unaambia mashindano yanakuja, nataka ujiandae, anakwambia bana, mimi sasa hivi kwanza nataka nile bata.
Yes.
Mimi sasa hivi kwanza bana demu wangu ananiambia kwanza nipumzike. Kwa hiyo unakuta kuna ushindani hapa na pale.
Do?
Wengine unakuta wanaanza kulizika kwamba bana, mimi level yangu tayari iko juu. Bwana wewe jamaa labda atakuwa tayari anadhamini, wakati wanaona kabisa hamna wadhamini, hamna chochote. Kwa hiyo imekuwa ni watu ambao appreciate, wamekuwa kuna ushindani kwamba kwa nini Kaseba, kwa nini vile. Wamesahau kwamba mimi ndio founder, mimi ndio nimeuleta mchezo wa kickboxing Tanzania. Kwa hiyo ikabidi ikafika kipindi nikasema bana, acha tushindane, tushindane, tusigombane kwa sababu michezo sio ugomvi. Mchezo ni upendo, mchezo ni kuendelezana, mchezo ni maisha. Ikabidi kwanza nikae pembeni nione nao wanachokifanya. Kwa hiyo imefika kipindi kama hapa ilipofikia, unaona mchezo wote umevurugika na kila kitu kimeharibika. Lakini kiukweli mimi hata boxing ilikuwa imeshapoteza mwelekeo, nilikuwa nimerudisha katika mashindano yangu ya kiboxing, nilikuwa nachanganya na mechi za boxing kwa ajili yote ya kuiboost pia boxing. Sasa boxing imefika sehemu imesimama yenyewe, inajitegemea, na sasa hivi ninavyokuambia kwa imesimama zaidi kwa sababu tayari serikali imeshairuhusu michezo ya kulipwa, inatambulika rasmi kwa mara ya kwanza, tayari na chama TPBRC, mimi nikiwa mmoja wapo mjumbe, rais akiwa Joel Nea, katibu akiwa Paul Yaya Poli, na tukiwa na makamu pia na viongozi wengine, wajumbe wengine. Kwa hiyo imefika kipindi kwamba serikali inaitambua professional boxing. Kwa boxing itasimama zaidi sana, na kiboxing wasipoangalia ndio watazidi kupotea na watapotea kabisa kabisa.
Yes.
Kwa hiyo inabidi wakae mkao vizuri, wajielewe, wajitambue ili rudi katika nafasi yake.
Ehe.
Kickboxing ilishika nafasi kubwa na ilikuwa inapendwa sana kuliko hata boxing.